Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea, na leo tumetembea na kuwafikia wadau wakubwa sana katika sekta ya fedha na wa CRDB Bank. Na haya ni maonesho ya Nane Nane jijini Mwanza, viwanja vya Nyamhongolo, kwa maonesho ya Nane Nane kwa mwaka 2024, endapo kuna maonesho mbalimbali, mifugo, kilimo, tafiti, ubunifu, teknolojia, lakini bila kuacha zile huduma au taasisi za fedha kama CRDB. Tunaenda kuongea na afisa hapa wa CRDB ambaye tutamuuliza maswali kadha wa kadha, ikiwemo ni namna ya kupata mikopo, mfano mikopo kwa watu wote tu, watumishi wa umma, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara. Lakini pia tutazungumzia habari ya bima ya mifugo, bima ya mazao yakiwa shambani, ama bima za mazao ikiwa nasafirishwa. Pengine mimi nasafirisha mazao kutoka hapa kwenda Zambia, kuna namna yote naweza kukata bima on transit kabla sijafikisha kule, labda mzigo umeungua, gari imepata ajali, mzigo wangu umeteketea, ni mazao labda nimevuna mahindi, taratibu zikoje kama bima hiyo ipo ama la? Haya ni mambo yote ambayo utakuletea kutoka moja kwa moja kutoka Nane Nane, na mimi nakuletea kipindi hiki naitwa Dr. Ibrahim Dashiru kutoka AjeFarms, mashamba yanayotembea. Kama ndio mara ya kwanza pengine ndio unatizama vipindi hivi kutoka mashambani, hakikisha una subscribe na like na kushare video hii ili tuweze kuwafikia watu wengi sana. Na isitoshe ukifanya hivyo utakuwa kwanza wakati siku za usoni kila tutapoweka videos hapa utakuwa wa kwanza kuweza kuona video hizi na utanufaika na mengi. Twenzetu tukaongee na mtaalam wa masuala ya fedha hapa CRDB ambaye ni afisa tuliomkuta hapa na atatueleza mambo kadha. Anaanza kwa kujitambulisha kwanza.
Asante sana ndugu. Mimi kwa majina naitwa Michael George Jacob, ni meneja ya mahusiano ya kitengo cha kilimo biashara kwa kanda hii ya Ziwa. Kusema kanda ya Ziwa tunazungumzia mikoa minne, tuna Mwanza, Simiyu, Mara pamoja na mkoa wa Kagera. Yote hayo maeneo ni sehemu tunasimamia kwenye upande wa kilimo biashara. Karibu sana.
Oh, yes. Tuna shauku kubwa sana ya kujua nje na mikopo. Tuanze na mikopo. Tuzungumzie kwa ujumla CRDB mnatoa huduma gani kama taasisi? Huduma gani CRDB mnatoa? Alafu tutakwenda kwenye moja moja kupata details kujua ni namna gani mnaitoa na masharti yakoje. Kwa ujumla huduma zake.
Asante. Okay, asante sana. CRDB ni benki kubwa. Of course ni benki kiongozi kwenye sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, sekta ya biashara na sekta nyingine zote za uwekaji wa fedha. CRDB tumejihusisha sana vitu ambavyo benki zote zinafanya, lakini sisi tumeenda mbali zaidi. Kwanza kabisa tuna huduma za kifedha, tunaweka hela na kuweza kutoa fedha. Tuna huduma za uwakala, tuna huduma za ulipaji kwa mitandao ya simu, tuna huduma pia ya kuweza kuwafikia wateja wetu waliko kwa kutumia chaneli zetu mbalimbali za kibenki. Lakini pia nje zaidi ya hayo, CRDB pia ni benki ambayo inakopesha sana sana wakulima, ambapo ukiangalia kwenye takwimu ya upande wa mikopo ya kilimo Tanzania nzima, benki zote na taasisi za kifedha, sisi tunamiliki 44% ya mikopo yote ya kilimo. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ukijumlisha benki zote na taasisi zote za kilimo, sisi tunamiliki 44% ya mikopo ya kilimo. Kwa hiyo tuko hapa na nane kwa ajili ya kuwafikishia huduma zetu wateja wetu. Unaona, ukiangalia wateja wetu wanapata huduma ya kuweka na kutoa fedha, lakini pia nje ya hayo kuna umati wanafunguliwa akaunti, lakini pia huduma mbalimbali za mikopo na huduma za ushauri wa kifedha tunatoa katika banda letu. Kwa hiyo karibu sana tuweze kusikiliza. Karibu sana.
Okay, shukrani sana, shukrani sana.
Ndio.
Tumepata kujua kwamba CRDB ndio baba lao. Ndio baba lao inapokuja upande wa mikopo, na ametuambia wanachangia 41% katika benki zote inapokuja upande wa mikopo, kama nimepata uzuri. Na kwa mantiki hiyo sasa tunaenda kujua taratibu. Mfano mimi nalima na kitu nilicho nacho tu ni shamba na pengine la urithi, sina hati miliki ya shamba au na hati za kimila, au nimenunua katika ile mfumo wa kijijini, nimeandikishana na yule aliyoniuzia, lakini na shamba mathalan ekari 50 na ningependa kupata mkopo ili nipate pembejeo, kwa mfano trekta, ili niweze kulima ile shamba na kupata tija. Hapo mnasemaje? Sina karatasi zozote za kuonyesha kwamba ninamiliki hati miliki, mnanisaidiaje kama mkulima ule wa chini kule vijijini?
Asante sana. Kwenye upande wa uwezeshaji wa wakulima, moja kwa moja kama mkulima analima shamba, sisi tunatoa nyenzo mbalimbali.
Nyenzo za kilimo kama vile trekta. Kwanza kabisa naomba nikutoe wasiwasi. Unapokuja kukopa trekta hauhitaji kuwa na tunasema na dhamana nyingine kwa ajili ya kupata huo mkopo wa trekta. Trekta lenyewe linasimama kama sehemu ya dhamana. Unatakiwa ukifanya wewe ni kuja na 20% tu ya gharama hiyo trekta. Ile inayobaki benki inafanyaje? Inakuwezesha. Lakini pia inakupa umri wa kulipa zaidi mpaka miaka 3. Utachagua kulipa kipindi gani? Kwa mfano, unavuna kila baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo marejesho yako yatakuwa kila baada ya mwaka mmoja. Dhamana ya huo mkopo inakuwa ni trekta lenyewe. Kwa hiyo haina haja ya kuwa na nyumba au na haja ya kuwa na kitu chochote. Trekta linasimama kama lenyewe. Lakini uzuri kwenye hizo trekta ni nini? Tunakupa na zaidi ya huduma ya trekta. Kwa sababu tumeingia mkataba na makampuni mbalimbali ya uuzaji wa trekta, ambapo wanaweza unapewa huduma mbadala ya kutengenezewa trekta yako na kupata shida kwenye vipuri na service kwa kipindi fulani. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuweza kupata huduma zaidi. Kwa hiyo unapata trekta, unapata na huduma ya kuhudumiwa na aliyekupa trekta. Huhitaji kuwa na dhamana. Wewe ni 20% tu ya bei. Kama trekta milioni 10 basi wewe andaa milioni 2, milioni 8 benki inakupatia. Kwa hiyo huhitaji kuwa na dhamana kwenye upande wa trekta.
Oh my goodness. Tumepata kujifunza kwamba CRDB hautaki kuwa na pengine hati miliki ya shamba ama zile dhamana. Tunaambiwa hapo zamani au pengine kwenye taasisi nyingine kwamba ni lazima pengine unaambiwa uje na hati miliki ya pengine ya shamba, uje na hati ya nyumba, uje na vitu visivyohamishika na masharti kibao ambayo pengine kwa mkulima wa kawaida kule kijijini ambaye mali pekee anayotizama pengine ni shamba. Tunaambiwa you got, wewe ambaye una shamba peke yake una nafasi kubwa sana ya kuja hapa CRDB na kuweza kupata mkopo wa masharti nafuu. Na tunaambiwa kama hivyo utalipa 20% na kisha utapatiwa chombo. Chombo chenyewe kitapata kuhudumiwa, tuseme warrant ya kuweza kufanyiwa service, mambo ya vipuli na vitu kadha kadha kule kule shambani. Nje na mkopo, tunaenda kwenye upande wa bima ambao ni kilimo kikubwa, ndio kilio kikubwa sana kwa wakulima na wafugaji. Tumekuwa tukiona kwamba kuna bima za afya, bila shaka unapata, kuna bima mbalimbali unapata za majengo, bima mbalimbali unazokata, bima za magari. Hizo taasisi zinatoa, zilikuwa wazi tangu zamani. Lakini je, CRDB imetizama huyu mkulima ambaye amepanda mazao yake, pengine kama iliyotokea kule Hanang' Manyara, mafuriko yametokea, maporomoko yametokea, maji yametiririsha mazao yote shambani, ekari 100. Huyu mkulima anashika kichwa analia, unaona, mpaka anaamua kwenda kujiua kwa sababu pengine hakuwa na bima ya mazao yake kule shambani. CRDB wao wanaenda kutueleza namna gani sasa wanatatua tatizo hili la watu kuwa na kilio mwaka hadi mwaka kule shambani, badala ya kulima wanazika pesa. Wao CRDB wanasaidiaje? Twende tukasikie.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.
Asante sana. Kwanza kabisa kabla ya kujaribu kuelezea upande wa bima za kilimo, naomba niwafahamisheni kwamba CRDB Bank sasa ina kampuni tanzu inahusika na bima. Inaitwa Insurance CRDB Insurance Company, CIC.
Kwa ukiachilia nje ya hizo bima, pia CRDB tayari ishakuwa na kampuni lake la bima. Inatoa huduma zote za bima, huduma za magari, huduma za bima za nyumba, huduma za kila kitu ambacho bima inafanya. Lakini nje ya hayo pia CRDB tumeongeza wigo. Tunatambua kilimo kinahitaji bima. Kuna wakati kuna changamoto kama ulivyoelezea kuhusu Hanang. Sio Hanang, tuna ndugu zetu wa Tabora upande wa tumbaku wamepata changamoto ya mvua. Kwa hiyo hao watu wanapataje? Sasa CRDB tuna bima pia kwa ajili ya mkulima. Kwa hiyo tunakinga majanga yale ambayo hayakutarajiwa kuweza kutokea. Mazao yamepungua kwa sababu ya jua, mazao yamepungua kwa sababu ya wadudu na mvua, ambao mkulima sio tamanio lake kuweza kupata hiyo changamoto. Sababu tambua bima maana yake kurudisha kwenye lengo ambalo ulitamani kuwepo mwanzoni. Kwa CRDB pia tunatoa bima ya kilimo, lakini nje ya bima ya kilimo tuna bima pia ya mifugo. Okay. Kwa hiyo hata wale wafugaji wanaofuga ng'ombe nini wanaweza kupata bima kutoka CRDB Bank. Lakini hata wale wafanyabiashara wa kawaida tunatambua kuna masoko kama Ramwanjera, ndugu zetu Kariakoo walipata changamoto ya nini?
Kuguliwa.
Ya kuunguliwa na biashara zao. Kwa CRDB Bank wale waliokuwa wamekata bima kupitia CRDB wote wameweza kuhudumiwa. Kwa hiyo ukijaribu kwenda huko kwenda kuulizia mzee utakuta tumeweza kusaidia. Hata ukienda kwenye wakulima wa tumbaku Tabora walipata changamoto mwaka huu, CRDB imeweza kuwasaidia kuweza kurudi katika hela zao zamani. Unakuta wengi wamekopa fedha kwa ajili ya kilimo. Sasa ameshatoa hela yake mfukoni na benki imetoa hela yake. Sasa ikija kupata changamoto inakuwa ni hasara ya wote, mkulima pamoja na benki. Lakini benki inakusaidia pia kuweza kupata bima ya kilimo. Kwa hiyo kilimo kina bima, mifugo ina bima kupitia CRDB Bank.
Hii ni habari njema kabisa. Tabasamu shambani, tabasamu sokoni. Ndio CRDB hapa wanakuletea bima ya shambani ambayo miaka mingi taasisi nyingi hazikuweza kufanya hivyo. Na pengine kuna gharama za bima. Gharama zikoje? Kwa sababu kwa mfano kwa magari tunaambiwa kuna ile bima ndogo tuseme third party, alafu kuna bima kubwa ile comprehensive kwa haya masuala ya bima za kilimo na mifugo, mazao shambani. Gharama zake zikoje?
Gharama zake ni nafuu sana. Wasiwasi wa watu wanaogopa bima ni bima sio gharama kabisa. Ukiangalia hasara unaenda kuipata ukisipokata bima na hela ambayo utalipa wakati wa bima ni ndogo sana. Tunachokifanya sisi tunaangalia, tunathaminisha. Tuna mfumo unathaminisha matarajio yako ya mavuno na tunaangalia kwenye matarajio ya mavuno unaweza ukalipa kiasi gani. Kwa hiyo usipate wasiwasi kuhusu gharama. Tuko kwa ajili ya kumhudumia mkulima, lakini nje ya hayo, kwa sababu mkulima ndo mtu ambaye ndo kipaumbele cha serikali, kipaumbele cha kuhakikisha kwamba sisi tunapata chakula ni mkulima. Kwa hata gharama zake za bima ziko chini kabisa. Tunachokifanya tunaangalia uwezo wa biashara, uwezo wa kilimo chenyewe na matarajio ya mavuno, tunajaribu kuingiza kwenye mfumo, tunakupa gharama halisi kwa ajili ya bima, lakini gharama iko chini kuliko bima zozote.
Okay. Gharama tunaambia iko chini. Na nilikuwa na shauku sana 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 kujua, mfano na shamba la ekari 10 pengine la tumbaku, kwa kawaida anaweza kupata bima kama shilingi ngapi?
Ndio.
Yaani kama makadirio, lakini tunaambiwa kwamba kuna mfumo wao ambao wanaingiza takwimu mbalimbali. Unaona kuna mfumo ambao wanaingia, alafu wenyewe unapiga hesabu na kuonesha kwamba kwa shamba la ukubwa huu mazao yaliyopandwa aina hii, bei ikiuzwa itakuwa kiasi hiki, bima yake inakuwa hivi. Kwa hiyo ni hesabu fulani inaingizwa kwenye mfumo, lakini tupate makadirio pengine kwa shamba la tumbaku mfano ekari 10 yaweza kuwa kwenye bima kiasi gani?
Ekari 10 natarajia na mavuno. Unajua unaweza ukawa na ekari 10 lakini mavuno yakawa madogo kulinganisha na mtu mwingine. Tunachokiangalia sasa ni kuna hesabu zinaingia. Matarajio ya mavuno lakini pia na idadi ya ekari. Mwingine anaweza kuwa na kubwa, mwingine anaweza kuwa, lakini pia bima inaangalia na riski.
Okay.
Anaweza kalima mtu akaja kukopa mtu wa tumbaku kuweka bima ya tumbaku, kubwa analima Shinyanga ambako tumbaku na tuseme labda analima Ayoti. Kwa hiyo kidogo kuna uoto wa athiri wa hilo eneo unatumika pia kuweza kupata kiwango cha bima, lakini haizidi 2%. 2%.
Haizidi, tunaambiwa haizidi 2%, 2% ya mavuno. Haizidi 2% ya mavuno yako pale shambani. Raha iliyoje! Unashangaa kuna moto umetokea shambani, unamkuta mkulima badala ya kulia yuko anacheka, kwa sababu anajua CRDB watakuja kufidia pale. Kwa hiyo mambo mazuri. Anyways, tunaangalia namna kuwapata sasa. Tumesikia habari ya kampuni tanzu ambayo imeanzishwa maalum tu kwa ajili ya kushughulikia masuala ya bima za mazao shambani na mifugo.
Hii ikoje na namna pengine tupate mawasiliano yao kuwafikia. CRDB tunajua kila mahali kuna CRDB. Lakini pengine mtu anataka kujua labda huduma ya karibu, anataka piga simu au anafika tu tawi lolote au anafanyaje?
Asante sana. Kwanza naomba nikuongezee, CRDB Bank sio ina kampuni tanzu la bima tu.
Yeah. Okay.
Tumeongeza pia makampuni mengine, tumefungua wigo zaidi.
Wow.
Sasa tuko tushaanza Burundi.
Okay.
Anavyokuambia Burundi, CRDB Bank Burundi ni miongoni mwa benki kubwa nchini Burundi.
Okay.
Na mwaka huu tumeingia Kongo.
Wow.
Kwa hiyo tumeongeza pia kampuni nyingine tanzu nchini Kongo.
Okay.
Lakini wigo wetu ni kuendelea kutanua zaidi na zaidi ili kuweza kuwahudumia hata Watanzania walioko nje, lakini hata wale ambao wako wa ndugu zetu wa nchi za jirani. Ukija kwenye upande wa unatupataje?
Sawa sawa.
Kwanza kabisa kwenye kila tawi la CRDB Benki kuna mtu ambaye maalum kwa ajili ya biashara ya bima. Kwa hiyo biashara ya bima inapatikana kwenye kila tawi, kila eneo. Unapoona kuna nembo ya CRDB Benki, hapo hapo unaweza kupata huduma zetu za bima. Kwa kila tawi kuna mtu kaidhinishwa kwa ajili ya kuhudumia bima pekee. Kazi yake ni bima tu, afanye kitu kingine. Yeye akiamka asubuhi bima, akilala bima. Kwa ili kuhakikisha kwamba tunapata huduma zote ambazo unastahili kuzipata ndani ya CRDB. Ndio.
Kwa hiyo ni kila mahali CRDB ni ulipo wapo, na tunajua kwamba CRDB wamefanya vizuri pia kwenye mitandao. Bila shaka kuna watu ambao wako nje wanataka kuwekeza Tanzania, ni diaspora, ila wanataka kufanya labda kilimo kwa namna moja au nyingine. Kuna huduma ya mtandao bila shaka. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatumia internet banking, sim banking, sina haja ya kwenda tena benki kila wakati. Na imani vitu kama hivi anavyoelezea mambo ya bima hizi na nini, bila shaka hapa tutajie tovuti, tunaweza kwenda kule mtandaoni, lakini pia kwenye kurasa za kijamii, mitandao ya kijamii, pengine tunaamini kwamba wao watakuwa na accounts kwa sababu ni benki kubwa, si kwa Tanzania bali pia na Afrika Mashariki. Twende kusikia labda pengine ya mawasiliano nje na kuwafikia pale physically, kuwafikia kwenye matawi yao, lakini kwenye mitandao, kwenye anwani za kwenye tovuti ama email, tunaweza kuwafikiaje? Kwa sababu kuna watu wengine ambao hawatomudu kwenda kwenye benki moja kwa moja.
Asante sana. Kwenye upande wa unatupataje sisi? Kwanza mitandao yote ya kijamii tupo. Ukija Facebook tupo, ukija Instagram tupo, ukija kwenye LinkedIn tupo, lakini pia tunapatikana kwenye www.crdbank.co.tz. Unatupata, lakini tuna channel zetu. Siku hizi WhatsApp sio lazima uweze kuchat na kila kitu. Kuna channel ya CRDB Bank, ukiingia ndani unapata kila kitu ambacho kinatokea kwenye benki yetu. Unapata matangazo, unapata taarifa mbalimbali, lakini pia huduma zote za kibenki unazipata kutokea pale. Nimefurahi sana ulipoongelea kuhusu diaspora. Tuna kitengo maalum kabisa kwa ajili ya wateja wetu ambao wako nje ya nchi, na tunahudumia bila shida yoyote, na tuna watu dedicated kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hata kama Mtanzania unaishi huko ughaibuni, tumia CRDB Bank kama uko nyumbani kwenu.
Taarifa njema sana hiyo, na hapa tunahitimisha kutoka katika banda maalum ya CRDB hapa katika maonesho ya 8 jijini Mwanza kwa mwaka 2024, na hapa ni Nyamhongolo, na mimi nakuleta kipindi hiki naitwa Dr. Ibrahim Bashiru ikiwa na afisa wa CRDB. Hii ni mwisho wa kipindi hiki, lakini ni maandalizi mema ya kipindi kijacho. Stay tuned, stay with us. Bye.